Sijui, sina uhakika, labda mind games au anything.
Eh, okay, lakini wananchi ndio hivyo wakacheza, walikuwa wanaenda kuliko kuna hiyo tension kwamba Yanga itakosa baadhi ya wachezaji ambao ilikuwa ni idadi kubwa sana, na pengine watu walidhani kwamba itakuwa hivyo, lakini mambo yakawa tofauti.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo ulivyoangalia Young Africans walivyocheza, kulikuwa kuna mabadiliko kwamba uangalie kuna wachezaji wamecheza wagonjwa, wanasema wachezaji wa kwamba wamecheza ni wagonjwa.
Wamecheza vizuri sana Yanga. Sana sana walipofungwa lile bao na Samson. Wakareact signs za big teams ambazo zinataka ubingwa ni kureact na wakafanikiwa kuondoka na pointi 3 ndani ya half time. Maana mechi yenyewe iliishia half time. Sasa half time kwa 2-1. Yeah, it was good for them. Labda tuanze kuangalia matukio. Bao lenyewe walioruhusu. I say, yani ni very easy goal kwa mtu kama Samson ambaye ametembea hatua tatu akanodi ule mpira akapiga kile kichwa. Yanga ilikuwa na watu wengi mno katika box. Hii inarudia mara nyingi sana. Wachezaji wetu ni ball watchers. Yaani unajua mara nyingi ukiangalia hata Premier League, mara nyingi sana unakuta mwamuzi anasimamisha mechi, yani kona isipigwe kwenda kuamua ugomvi wa kuvutana vutana ndani ya box. Kwa sababu wengi sana wanataka kuwania ule mpira. Lakini angalia jinsi jamaa Free, bao rahisi sana.
Alikuwa free.
Alafu Yanga
hata kuvutwa jezi hakukuwepo.
Na Yanga walikuwa wengi sana katika box. Wote wameuangalia mpira, sijui walikuwa kila mmoja anafikiria mwenzake ataruka. Lakini yule jamaa alijiandaa na alijua exactly kitu anachofanya. Kwanza ana 8 kwa maana ni mrefu, alafu pili anajua kupiga kichwa chenyewe, kichwa cha nguvu kweli kweli. Aliwafunga Simba last season pale. Samson Mbangula.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo nikiangalia
ilikuwa ni poor marking ya Yanga.
Kwenda kwa Juma au anaweza akapiga back pass.
Na anaweza akapita mwenyewe.
Na anaweza akapita
Na hiyo kupita mwenyewe ndio ile watu wanabishana mpaka sasa hivi mitandaoni. Was it a penalty au sio?
Not
Aliamua kupita yeye mwenyewe Saido.
Ndio.
Akabanwa katikati na mtu mmoja na mwingine. Nimeangalia video leo vizuri. Mwamuzi angeweza kutoa penalty kama angekuwa na VAR. Kwa sababu Saido alikuwa yuko mbele, alikuwa nimeangalia taji ameposti. Alafu mtu alikuja akamgusa, alikuwa ametokea kwa nyuma, haikuwa shoulder to shoulder. Kama kungekuwa kuna VAR, lakini katika ile quick macho ya haraka, naked eyes, unaona kama vile Saido alijukwaa mwenyewe.
Mazingira ya goli la kusawazisha la Young Africans, Feisal Salum Feitoto, unajua kabla ya kusifu uhodari wake wa kuziona nyavu kwa kipindi cha hivi karibuni, kitu gani ambacho kilikuwa extra zaidi kwa Young Africans kupata upenyo na kuweza kusawazisha lile bao?
Nafikiri extra ni wachezaji wa Young Africans jana kuweza kuadapt kwenye mazingira yote mawili. Kwanza kuwa na ule uthubutu wa kusema kwamba anaweza akacheza mpira chini kwa Prison, lakini sometimes mpira ukiwa hewani pia.